Kuongea, naomba mnivumilie, roho inaniuma. Yaani roho inaniuma mimi. Roho inaniuma.
Mimi naitwa Rehema Hassani Shughuli, na ukubwa wake wa eneo langu lina ukubwa 45 kwa 55. Limekaa pembe nne, halina kasoro yoyote. Kasoro zimeingia hapo walipokuja kunivamia. Liko Chanika, mtaa wa Gogo, kata ya Zingiziwa. Eneo lile kesi toka 2007. Kesi tumesema mpaka 2011 kesi imeisha Mahakama Kuu. Wale waliovamia wamerudi mule mule. Sasa kilichowarudisha ndio ninauliza, Mahakama Kuu na mahakama ndogo yenye hakimu haswa, Mahakama Kuu au mahakama ndogo ndio yenye hukumu ya kurudisha watu waliovamia? Hapo ndio sijapaelewa, naona kama nimenyongwa tu na haki yangu nimechukuliwa, na mpaka sasa hivi wanangu nimewarithisha eneo lile nililolinunua la operesheni vijiji. Wale wamerudi pale, wamewavunjia majumba yao. Huyu mkubwa imeuzwa, huyu mdogo imebomolewa kabisa. Sasa hata mimi pa kuishi sina, watanileaje hawa watoto wangu mimi? Hicho ndo nacho kilichonifanyisha mimi nije huku, nije kulalamika. Rais anisikie jinsi ninavyonyongwa mimi, haki yangu ninanyang'anywa mikononi mwangu mwenyewe. Nimelima virobo vya operation vijiji, nimenunua kwenye operation vijiji, leo wao wanakuja wanakaa. Kazi niliyoifanya mimi kwa kweupe, leo nakuja kufukuzwa mimi kama ngedere niende polini tena. Niwege natafuta maeneo tu ya kutafuta kulima, wenzangu wanakuja kukaa hapo. Roho inaniuma. Rais kama ananisikia anisaidie, yeye ndo mtetezi wa wanyonge, anisaidie mimi shanyongwa na naona hapa nilipo nitakufa, kwa sababu mpaka ini langu limevimba. Nimeenda hospitalini, nimepimwa, nimeambiwa ngoja kwanza tupate vipimo kamili tujue tatizo nini mpaka ini lako limevimba. Lakini kilichonivimbisha kubomolewa kwa watoto wangu nyumba zao. Hilo ndio lilonileta huku.
Aliponunua eneo lake kufika mwaka 2007 huyu mama aliuguliwa na mume wake. Wakati alipouguliwa na mume wake akaenda kumuuguza kuna kijiji huko kinaitwa Mengwa. Yule baba yule ya jirani yetu pale alikuwa anaitwa Ramadhani Muyugumbi. Kwa hiyo akaona kapata nafasi kubwa ya kulichukua lile eneo la mama lote pembe nne lenye ukubwa 45 kwa 55. Akalikata vipande sehemu tatu. Hivyo vipande akauza. Badala ya kuuza wale walionunua kwanza akawa anaambia nyinyi mnanunua hilo eneo, mwenyewe yuko Omboza huko. Ikabidi wale wanani walonunua wakauza, aliyeuza naye akamuuzia mwenzie. Kwa hiyo ikawa pale kama cheni vile. Umeona? Sasa sisi kama kugundua pale pameuzwa. Aisee, inaniuma tuko kama.